Kutumia pesa kiholela.
Ehe.
Kwanza nikukumbusha ya kwamba mshahara huu wa mwisho ni Disemba ndio unaenda mpaka January.
January,
Sasa tumia kiholela afu tutajua ujui. Mara nyingi inapofika mwisho wa mwaka huu watu huingia kwenye mtego wa kutumia pesa bila mpangilio.
Sawa sawa.
Na hii umeona?
Si ni sikukuu na data. Eh.
Na hii inatokana na furaha ya kumaliza mwaka.
Ai, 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 mbona mbona.
Umeona? Hata hivyo unatakiwa kuwa makini, unapaswa upange bajeti yako ya matumizi huku ukifikiria Januari. Hii ni kwa sababu Januari huja na bill zake, ambapo pia ulitumia vibaya pesa, basi utajikuta kwenye wakati mgumu.
Ehe.
Utaanza kuombaomba, utaanza kukopa, litakukuta jambo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Umeona?
Mhm.
Namba 2, kulazimisha safari. Rita alijipanga.
Ehe.
Alijipanga kwa sababu lazima tujipange, tunajitayarisha.
Yeah. Mm.
Alijipanga, alijua kabisa ya Disemba hii nataka niende zangu Mandani nikatembee.
Ndiyo.
Kwa hiyo akaa labda ana bajeti yake kabisa kwa ajili ya hiyo safari.
Ambayo nilipanga toka mwezi wa 6.
Yes.
Mm.
Sasa mimi kwa sababu Rita kasema naenda kutembea, we mimi pia nibaki, huna bajeti hiyo, unaanza kulazimisha mambo, litakukuta jambo.
Mm. Asante mama.
Umeelewa?
Mhm.
Yeah. Namba 3, kuendesha umbali mrefu. Disemba ni mwezi wa likizo na ndicho kipindi ambacho watu hupenda kurudi makwao, wengine kwa usafiri wa umma, wengine kujiendesha. Hata hivyo, ikiwa una uzoefu wa kuendesha umbali mrefu, ni vyema kujiepusha na hilo.
Mhm. Mm.
Mwingine si anataka akaonyeshe shoga yangu, umandani nimenunua gari naendesha mwenyewe, kumbe ndo kwanza lena, you're still learning.
Ya, kwamba yeye ni mwamba. Ndiyo. Mm. Ya, ya, ya.
Umeelewa? Utajiumiza.
Sawa sawa.
Ya kukopa bila ulazima.
Mhm.
Wewe si unataka kwenda, wewe unaenda zako vacation. Mimi sija bajeti hiyo, naenda kukopa.
Ehe.
Umeelewa? Na mimi nionekane mwamba.
Jamaa hivi lakini watu hao hapo unajua eh?
Wallahi wapo, unafikiri wapo wamejaa tele.
Ai, wanaishije sasa Mungu wangu, mbona wanateseka?
Hapo sasa kila mtu na akili yake, kila mtu na akili yake. Yeah, tunamalizia na kutokujipanga na mwaka mpya.
Ehe.
Mwisho wa mwaka mmoja ndio mwanzo wa mwaka mwingine.
Aha.
Kwa hiyo ndicho kipindi sahihi zaidi ya kupanga na mwaka mpya. Epuka kutojipanga. Mwaka mpya usije kama surprise kwako.
Yeah.
Umeelewa?
Mm, mm, mm.
Yaani kama vile mtu mjamzito hajipangi kujifungua, mtoto akija ni kama vile surprise, wakati ulikuwa una mjamzito for 9 months really.
Mm, yeah. Na ulijua kabisa.
Yeah.
Yeah. Unakuwa unafanya kusudi. Unajua Asha, sasa unajua tufanyaje?
Yeah.
Sisi Waswahili sisi tunaendekezana sana. Kwa sababu tu ni mtoto wa dadako, ni mtoto sijui wa mjomba wako, sijui ni mamako mdogo, sijui ni bibi yako.
Yeah.
Laiti tungekopi ile ule umagharibi ule kwamba we pambana na hali yako, wengi sana wangeshika adabu.
Nakwambia.
Umeelewa? Kwa sababu wanatuumiza sana hawa watu. Yaani wewe unajua kabisa majukumu yako unayajua, lakini unataka mimi ikifika Januari nikulipie ada mtoto wako, unasahau kwamba na mimi nina ya kwangu.
Na kwangu
Alafu napokuambia sina, unaniona mimi mbaya, unaniona mimi mchoyo, unaniona mimi nina majivuno.
mbaya. Yeah.
Ah, we ukujua, we ukujua.
Ulijua?
Asema wewe unajua nina watoto wengi.
Ulijua.
Jamani, si kuna uzazi wa mpango?
Mimi ndo nikutuma utafute watoto wote hao.
Kwani vipi? Mimi ndo nilikutuma uzae. Mimi ndo nilikutuma. Oh, shangazi yake ana uwezo, sijui nini, lakini hataki hata kutusaidia.
Mama yake mdogo, mama yake mkubwa, sio kweli.
Yaani ana uwezo mamake mkubwa, lakini yani hataki kutusaidia. Nikusaidie hiyo vipi? Yaani hiyo vipi?
Na mimi ya kwangu atanisaidia nani?
Asubuhi nilikuwa naongea na Kisa ndani ile hapa. Unajua nikamwambia Kisa, unajua ifike wakati hebu tuache wazazi wetu wapumzike. Kweli kabisa, muache babako apumzike, muache mama yako apumzike, kwa sababu wewe ulipozaliwa Mungu alikupa kusudi lako la kuja kulitimiza hapa duniani kupitia tu huyo baba yako na kupitia tu huyo mama yako.
Mamako.
Na ndio maana sio sahihi sana kumlalamikia baba, oh kanifanyia hivi mama.
Mamako. Kulaumu laumu.
Ah ah. Jamani, pambana. Yaani wewe utakapofika ile siku ya hukumu ile ambayo tunaambiwa na viongozi wetu wa kidini, Asha, unasimama peke yako nyuma.
Habari ndio hiyo.
Mie nitasimama peke yangu. Hakuna sijui kuchukua mzigo wa baba au mzigo wa mama, ni mwenyewe. Na vivyo hivyo kwenye hii dunia. Wao wameshakuzaa, hawajafanya, to hell. Pambana.
Yeah.
Tusua, weka bidii, soma. Na ndio maana tukiambiwa soma, jamani soma.
Someni.
Jamani fanya kazi kwa bidii, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kufanikiwa pasipo kufanya kazi kwa bidii.
Fanya kazi.
Sasa wewe kwa ujinga wako na kwa kutokujua kwako ukayabananga ya kuyabananga, unataka mimi nikusaidia wakati mimi mwenyewe hapa kula yangu yenyewe tu. Kwanza nitafanikiwa saa ngapi?
Kama muda wote nimekuwa USAID mimi.
Uko mzima mnanitegemea mimi?
Huwezi kutoboa.
Hapana, sitaweza kutoboa jamani, nina ndoto zangu na mimi nina watoto wangu na familia yangu.
Yeah.
Kila mtu apambane na hali yake na ya kwake anayomkabili.
Apambane na ya kwake.
Tupumzishane jamani. Januari naomba tupumzishane.
Hao sio jamani, unajua mwanao nimemzaa mie. Mnipishe, sijazaa bado, sijazaa. Oh, unajua mwanao sasa anatakiwa Januari, mwanao.
Lakini apate kazi huyo, je, atanikumbuka?
Atakukumbuka. Na wanadamu tunavyoishi kwa matukio, shoga yangu.
We!
Wanadamu tunavyoishi kwa matukio. Anasahau kama ulimsaidia, anasahau, akukumbuki, wewe unabaki
Yule mama mkubwa king'ang'anizi anaomba hela yule, anasahau.
Shoga yangu, tengeneza kesho yako.
Kwa kweli.
Acha kuombaomba, tengeneza kesho ya wanao, fanya vitu kwa mahesabu. Kila mtu kapewa, wewe hujui moja mbili kuhesabu mpaka ngapi wewe? Hujui wewe.
Anajua.
Piga mahesabu, pambana na hali yako. Januari tusisumbuane.